Yote nimetokea nini fulani ndio nini. Zungumza wewe, yani kwa lugha ya kisasa ambayo inalingana na kazi yenyewe. Tunashukuru kwamba Nyerere Foundation amekuja. Karibuni sana wote kwa jumla, hasa wadau waliotuwezesha hii shughuli ifanyike. Karibuni sana wenyeji wetu mnaofikiria mmechukua rika mbalimbali, nimechukua ni wazee katikati na watoto nao mmewashirikisha. Karibuni sana wageni wetu kutoka nchi zote 11, nimeambiwa 8, ni nchi 8. Sasa siwezi kuzitaja nini, kwa maana sikuziandika, nilikuwa nangojea hiyo miteremko, fulani atasema, fulani atasema, atazungumza kwa niaba ya familia. Karibuni sana. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, jinsi jitihada ilivyoweza kuwa, nimeweza kupata nguvu za kuweza kushiriki pamoja na nyinyi. Ila na nini, kitu kimoja ni kwamba sasa nitaanzia moja kwa moja kikazi kwamba kule kuunda hili kundi ni katika kuleana au kubadilishana mawazo au kuleana, kuona hapa pamepungukiwa, na kila mtu ana mawazo tofauti kwa umri tofauti na inavyowezekana na mawazo tofauti. Lakini kuna shughuli za namna hii zimeanza, alafu zinapanuka zinapanuka, zinafika mpaka sasa tunawakilisha na ndugu zetu wa nini. Sasa tunasema nini, nasema nini, ndugu zetu kutoka nchi zingine. Sasa ikishaonekana hivyo kutokana na ndugu zetu wa nini, watangazaji wa habari, itazidi kupanuka. Sasa hapa tufikirie kwamba namna kuanzia hapa hii ilikuwa ni kambi ya kazi. Hapa na Butiama ni kambi ya kazi. Sasa hatujawa tayari. Sasa katika, samahani, naomba nikae kupanuka, mnakuwa na uhuru wa kutoa mawazo, lakini kitu cha kwanza mnachokwenda ni kujifunza. Ni kujifunza pamoja na nini. Sasa ukishatoa mawazo yako ile, utawasikiliza wenyeji. Safari ya kwanza mazungumzo ya aliyefanikiwa au wawili katika safari zote hizi. Ya pale tulijifunza nini? Pale tulijifunza nini? Lakini sasa hiyo inakuwa ni siri yako moyoni mwako. Siri yako nasema sasa mwenyewe utasema hapa palikuwa hivi safari, kumbe tumenyanyuka kidogo. Sasa inapokuwa hivyo, sasa tunasema kwamba sawa. Lakini pamoja hivyo zile kambi zetu za zamani tuzikumbuke. Sawa. Sasa kambi ya zamani uwezo sasa ya nini, kwa maana hiki ni ya kitaifa, ni sehemu ya michezo. Wizara moja, kila wizara iunde kikundi kilichopanuka sana. Si kazi rahisi. Kinajipanua, kinajipanua, kinajipanua. Sasa mahali pa michezo, sasa tuseme kwa mfano kama kuna hao wa baiskeli, tunao wa nini, wa pikipiki, tunao wa nani. Si, kwa sasa hivi mnaangalia, lakini hali halisi ikoje? Wadau wapo. Sasa mfuko ni ule ule, ukitoka serikali ni ule ule, ukitoka kwa wadau ni ule ule. Na sasa hivi kazi ni nyingi, na hapa inazidi kupanuka. Wanaokuja kujifunza kwa kuja kuangalia, amevutiwa na msemaji yule, ameokota jambo fulani hivi. Sasa michezo popote ulimwenguni faida yake ni kubwa sana, kwa maana watu wanaokwenda kujifunza kutoka kule wanapitia katika kundi hilo hilo la michezo.
Kwa nini kufikiria kwamba mahali fulani jinsi nilivyojifunza ninavyoelewa, tukienda kutakuwepo na uwezekano wa biashara kwa namna fulani. Naona kitu michezo ndio na mtu unakwenda kwa urahisi zaidi, unapitia humo humo, ndio ambao tunaoitwa washabiki. Michezo hasa upande wa Yanga ndio uliotusaidia wakati ule, wazee wanakusanyika pale, wanakwenda kuangalia mpira. Bana, hiki chama hiki kipya hiki kitakuwaje, kita nini? Anasema ndio, ya ni kizuri, inawezekana, inawezekana. Pale wanabadilishana, wanabadilishana. Hali kadhalika na nini na nyinyi ni watu wazima. Kwa rika hiyo mmeona mengi, mmesikia mengi na nini, mnabadilishana mawazo. Na kule mkienda kwa wenyeji kule nako mnajifunza kitu bila kujua. Sasa kesho na kesho kutwa huko mahali. Sasa nasema hapa hapa tungefanya hivi, tungefanya hivi. Lakini sasa pia inataka shibe. Hizi nyumba za nini, unaweza ukafanya kazi hata usiku, unapanda nini kile kule kulima nje sawa, maji tunayo, umeme tunayo, sio kama kule nyuma. Kwa sasa hivi inawezekana kikundi kinafundishana kufanya kazi usiku. Hawako naona shughuli zao ni nyingi. Sasa wameniambia vijana wa kisasa na awakilishe, nitawakilisha, nitajitahidi ninavyoweza. Sasa ile ya kutaja nini, sasa nayemuona hapa ni ndugu yetu mheshimiwa mstaafu, ndugu Warioba, karibu sana. Hawako naona shughuli zao ni nyingi. Sasa wameniambia vijana wa kisasa na awakilishe, nitawakilisha, nitajitahidi ninavyoweza. Sasa ile ya kutaja nini, sasa nayemuona hapa ni ndugu yetu mheshimiwa mstaafu, ndugu Warioba, karibu sana.